Naitwa Happiness Neshinga, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya NESCH MINTECH Tanzania Limited, ambayo ni kampuni ya madini inahusika na vipimo vya madini kwa kimataifa zaidi. So ni kampuni ambayo imesajiliwa chini ya ISO 17025 kwa mamlaka ya SADCAS kwa ajili ya kufanya vipimo vya madini vya kila aina. Kampuni ya NESCH MINTECH imekuwa ikiwa inashirikiana zaidi na Wizara ya Madini kwa miaka 5 iliyopita, na kikubwa ambacho tumekuwa tunakifanya ni kwamba kwanza tumekuwa tunashirikiana na wachimbaji wadogo wadogo kuwapa nafasi ya kufanya vipimo pale wanapotaka kufanya biashara ya madini. Lazima wajue madini yako wapi, kuna kiasi gani na namna gani tunaweza kuipata tuweze kupata hayo madini. So wataalamu wa vipimo wa NESCH MINTECH wamekuwa wakifanya pamoja na wachimbaji wadogo wadogo. Zamani ilikuwa gharama kubwa kuweza kupata nafasi ya kupima vipimo vya madini, wengine walikuwa wanapeleka nje ya nchi, lakini uwepo wa NESCH MINTECH umefanikisha wachimbaji wadogo wadogo na wao waweze kujua, wasifanye kazi zao kwenye giza bila kujua kwamba kuna nini tunakipataji na tukipata tunapata faida gani. So NESCH MINTECH imesaidia sana wachimbaji wadogo wadogo, ambacho kimesababisha mapato ya Wizara ya Madini kuongezeka, kwa sababu wale wachimbaji wanakuwa na uwezo wa kujua wanachokifanya na inapunguza zaidi hasara kwa wachimbaji wadogo wadogo. Tumekuwa pia tunashirikiana na makampuni makubwa ambayo ni makampuni kama Barrick North Mara, Bulyanhulu, Geita Gold Mine kwenye vipimo mbalimbali vikubwa sana sana vinaitwa metallurgical test, ambayo ni vipimo vinaongoza mgodi wajue njia gani ya kufanya waweze kuzalisha. Tumekuwa tunashirikiana na kampuni zingine kubwa kama Buckreef Gold ambayo tumeanza nayo kuanzia kwenye utafiti mpaka sasa hivi inazalisha, na hivi vyote vimesababisha ongezeko la mapato kwa miaka 5 iliyopita, na uhakika mapato yameongezeka tu zaidi ya 5% ya GDP ya mapato ya Tanzania kupitia Wizara ya Madini. Na hivyo vyote mchango mkubwa unatokana na uwepo wa maabara ambayo ndo zinaonyesha yako wapi madini, yanapatikanaje na namna gani unaweza ukapata ukafanya upate faida.
Vision ya Mheshimiwa Anthony Mavunde ni vision ambayo inatazama kuweka nguvu zaidi kwenye biashara ya madini kwa kuhakikisha kwamba by 2030 tuwe na focus kwenye madini yanaitwa strategic minerals ambayo ni rare earth minerals, tuwe tunaweza kupata kipato kwenye madini kama hayo. Kwa sasa wengi wanajua, tukiongelea madini wanajua tu dhahabu, wanajua tu gold, ndio madini wengi wanayojua, lakini Tanzania imebarikiwa na madini mengi ambayo mengine tunaita strategic mineral kwa sababu kila mtu dunia nzima sasa hivi wanatafuta kama hizo rare earth minerals au madini yanaitwa lithium, na haya yote yanapatikana Tanzania. So vision ya waziri wa madini mpya ni kuhakikisha kwamba by 2030 hayo madini yote tuwe na uwezo wa kuwapata, na tukiwa tunazalisha tuweze kuchangia US dollar 20 billion kwenye mapato ya Tanzania kutokana na uhamasishaji wa kuhakikisha kwamba wawe wachimbaji wadogo wadogo, wachimbaji wa kati au wakubwa wanazalisha hata kwenye hayo madini. NESCH MINTECH kama maabara ya madini inaungana mkono na waziri wa madini na tuko tayari. Uzuri sisi tuko advanced kwa technology, so tuna vifaa na mitambo ya kupima hizo rare earth mineral. Tuna mitambo ya kisasa ya kupima madini kama hayo lithium. Tuna mitambo pia ya kisasa ambayo inaweza kukuambia kuanzia mwanzoni kwamba ukishachimba utatumia njia gani, utapata faida gani, na kama haitakupa faida Tunakushauri usiendelee kuchimba. So tunaungana na mkono na waziri wa madini, na uwepo wa NESCH MINTECH ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu zamani watu walikuwa wanatuma sample, kwa mfano hizi rare earth elements or minerals na lithium, watu walikuwa hawana sehemu ya kupima. So ukishachimba au ukifikiria kwamba hapa kunaweza kukawa na madini kwenye utafiti, unatuma nje ya nchi, na inachukua zaidi ya wiki 4 mpaka 6 mtu uweze kufikisha Australia au Canada, na ukifikisha kule vipimo vitachukua tena mwezi miwili mitatu. Lakini tunaamini wote kwamba biashara ni muda. Unapochukua muda wote kusafirisha tu, kazi haijafanyika mpaka ufike hatua ya kutoa maamuzi kufanya biashara au usifanye, muda unakuwa umeenda. So waziri wa madini anaposema Vision 2030, ukipunguza muda wa kusafirisha sample kwenda nje, utakuta watu wana miaka 3 tu ya kufanya kazi. So uwepo wa NESCH MINTECH unahakikisha kwamba unachukua sample popote ulipo Tanzania. Kupeleka Mwanza ni siku moja, siku mbili, sample imeshafika. Baada ya muda mchache, siku mbili tatu, unapata majibu, unatoa maamuzi pale pale.